Bwana, dakika 90 zimetamatika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo kati wa Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Pasina shaka umeyaona matairi ya gari.
Matairi ya gari au miguu ya meza kaka. Wamezoea kwamba tukimpa mtu kibajaji anang'oa tairi moja, tukimpa mtu miguu ya meza labda anang'oa mguu mmoja. Ila leo tumempa JKT Tanzania KA sungusungu miguu ya meza iliyoenea. Tumempa ile 5 nini ile 4G, wazee wa kuperuzi. Alafu sisi ni wazee ambao tunapiga bila si goli nafungwa mpaka kachungulie kule kwenye nani kule kwenye wanaita video support kule. Sisi no nani kwenye red card kule asi hatumo kule. Asi kwenye red card hatupo. Maana kuna watu wana zile wanaita hat trick za red card, lakini sisi kwa tuhusiki kama mnavyoona. Yaani kukutana na Yanga hii ya msimu ya kina Manqoba, kocha Manqoba baba bolo, kukutana na Israeli mtoro kaka. Baba watu wanagonga magoli yote, unaambia acrobatic aka unaambia fantastic, unaambia migoli yote yanaitwa high voltage. Unajua maana ya high voltage? Yaani ni umeme mkubwa kaka. Mwamba wale wanasema afunge, bwana leo kafunga. Sasa tuna kila mmoja anakuambia wao wanakula kina Dumbia, sisi tunashauri ile Jangwani. Msimbazi anakula na Dumbia, si Jangwani tunashauri ile. Sasa mwamba kashawaweka, kaweka mguu pale, mguu sawa, kimefutafutwa kile kiatu, kwamba kiatu kimeshakaa mkao wa mng'aro, kiatu kimekaa mkao wa dhahabu kwa ajili ya kwenda kwenye kinyang'anyiro kile cha kiatu cha Golden Danefo. Kwa hiyo namtabiria moja kwa moja kwenye mechi sasa, kashaanza kuonyesha ule mwamba wake wa ushauri shauri, mambo ya kupiga fia. Sasa mechi dhidi ya nani wale wanaitwa nani wale, Pamba Jiji, shauri ile mwamba lazima aweke tena. Sasa kila mmoja atambe striker yake, striker wetu kwa kanda wa JKT Tanzania ke sungusungu. Sasa kwako kuna Dumbia, sisi tuna kina Shauri Jangwani, wao kina Dumbia huko Msimbazi. Mateso ya nini baba, anateseka huyu JKT Tanzania kwa sungusungu. Nilikuwa nakuja kumuuliza leo kwamba ulimuulizaje Pacome wewe, na Isa amejibu nasema jamani, bahati mbaya jamani msinipige tena la tano, maana msinipige ile inaitwa 5G, hiyo 4G inamtosha kabisa. Kwa hiyo tunaambia kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba ishajitenga, kuna wazee wa red card huku no red card. Kwa hiyo unaona pila uinome pila uyanga, sote tunazidi kusambaza upendo. Alafu nilichokigundua watu wanajaribu kuiroga Yanga lakini wanashindwa. Unajua kwa nini wanashindwa kuroga? Kwa sababu wewe hata ukienda kwa mganga, haya mganga anakuambia nitajie nani jina la kocha wa Yanga anaitwa nani? Wewe bwana, hapo ndo pa kazi inapoanza hapo.
Naitajaje?
Manqoba. Sasa kocha gani wewe mganga mwenyewe anaweza kuitaja hiyo Manqoba? Maana Manqoba lazima jino la juu na chini lazima ling'oke, unaweza kumtamka Manqoba. Sasa unaweza ukamwambia mganga aweze kuandika Manqoba, mwisho wa siku anaandika Mangoba, kitu hakiwezi kwenda mjini. Lakini unaweza ukamwambia Manqoba kaandika Manqoba, kitu hakiwezi kwenda mjini. Kwa hiyo shida inaanzia hapa, kocha huyu alogeki kwa sababu jina lake lenyewe hata kwenye kitabu alikai kaka. Wewe niambie sasa, Manqoba unaendaje kuiloga? Maana ukiandika Manqoba inaweza kaja Ngoba, unaweza kumwandika Ngoba inaweza kangoba. Kwa hiyo huwezi kuiroga Yanga hii kaka. Kwa hiyo tuambie kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, katika msimu ambao tutatangaza ubingwa mapema basi ni msimu huu. Na kinachosaidia zaidi kwamba tushajitenga, kuna wazao red card, hakuna kuhuko, hakuna no red card. Kwa hiyo unaona sasa hivi tayari nahisi mpaka hapa mzani usha balance. Maana alikuwa anatupiga kelele, oh, Yanga haina no clean sheet. Haya wao kule mpaka sasa hivi washakuruta nani, washaruhusu magoli mawili na mimi nimeruhusu magoli mawili. Yaani nimefungwa nimeruhusu nyavu zangu zimetikisika mara mbili, ila nimeondoka na clean sheet. Na wao kule wameruhusu mara mbili na mimi huku nimeondoka na clean sheet moja. Kwa hiyo ngoma isha balance. Ila utofauti wao wanatia fora kwa red card kila mechi, red card jamani. Sio na kunywaga smart gin wale walipokwenda kucheza sijui mpaka timu inakwenda kupewa kadi nyekundu, wao wanaonekana kunywaga red nani smart gin wale. Sasa kaka, kuna sheria moja TFF alileta hapa. Sasa mimi nikiwa kama rais wa Tanzania naomba TFF waliipitisha juzi juzi hapa sheria ya mpira miguu, wanasema ukifunga hat-trick ya magoli, kwamba ukifunga goli tatu tunaondoka na mpira. Haya, wao wana hat-trick ya nani ya kadi nyekundu. Haya, mechi inayofuata kitakachofuata ni nini? Itabidi asicheze au nyang'anya pointi 5. So ilipitisha wenyewe sheria au na sheria ipo, wao wenyewe ilipitisha. Kwani mtu akifunga magoli matatu inatakiwa si nani, wanakuambia hat-trick. Sasa si mtu anaondoka na mpira. Haya, wao wana hat-trick ya nani ya red card. Sasa nitakuwa mechi inayofuata asicheze au wanyang'anywe pointi 5 muhimu. So ilipitisha wenyewe kwa hiyo sisi tunasikilizia TFF kule watasemaje semaje. Sasa hapa nawaomba TFF ikiwezekana tengeneza hadi kadi za nani nyeupe, maana kadi nyekundu zimekuwa zinaegemea sana upande wao. Eh bwana, nikiwa kama rais wa Tanzania kaka, hii wewe baba kukutana na Yanga bora kukutana na shetani mtoa roho kaka, yaani ni afadhali baba. Yanga inagonga. Umemwona ala Chuga? Chuga baba habari, yani unamwona Allan Okello huyu hapa. Yani kule kuondoka kwa Allan Okello baba, Chuga kashachukua namba yake, kashaula tayari kaka, ana ubonda na upiga ila yao kwasi namtafutia kadi ya wanachama, wewe wanachama kabisa wa Yanga.
Pale wako wao wawili, kuna Max Arthur Nzengeli pamoja na Yao Kouassi. Hawa wote jamani, nitakuwa pewa kadi ya wanachama jamani, wanakichafua, wanakiwasha bana, ni hatari na nusu kaka. Hilo ndio pila uinome pila uyangasule baba. Baba ni mwendo wa kuenjoy tu, mwendo wa kubanjuka tu, kwani wao waogope watoto wa Mudi? Kwani wao waogope? Wao waogope. Eh bana, tumempa mtu meza. JKT Tanzania ameshindwa kugoa hata, yani hata kungoa. Hata kungoa mguu mmoja stuli kachemka. Kwa hiyo tuwaambie kwenye ligi kuu Tanzania bara kwamba tunazidi kusakata kabumbu baba, tumesharudi tena kwenye kilele. Na tayari tusharudi kwenye kelele, tayari tupo juu kule tunapepea kama kumbikumbi namna. Kuna baridi kali kweli kweli baba. Baba natetema, baba kuna baridi kali.
Muona Shisha man.
Shisha man Peter Shalulile mzako unavyoambia anakimbia hapo anakwambia sha. Eh bwana mwamba yule pale tayari kashawaweka sio anasema afunge. Hata kwenye mechi dhidi ya wale nani wale tuliokuja kucheza nao juzi hapa. Nenda nani wale hao tuliocheza nao juzi hapa nani? Coastal Union watoto wa Mudi wale. Zilikataliwa pale. Unaona jinsi gani kwamba Shalulile ni mwamba, ni mtu mmoja na nusu. Shalulile mmoja sasa na kikosi kizima cha watoto wa Mudi. Juzi Shalulile mmoja sasa na kikosi kizima cha watoto wa Mudi. Juzi kawakanda Nimekwambia hivi, yani wewe ndio maana nimekwambia wao wana dumbia huko Msimbazi, si tunashaulile Jangwani, mateso yani ni wanateseka watoto wa Mudi.
Mmoja anaitwa Dumbi.
Walikuwa wanasema oh, mzee unamkogeaga moto, wewe ushawahi kumuona Shalulile anavaa msuli? Eh bwana mwamba yule pale juzi kakanda kakawekwa pale pem imekataliwa. Sasa leo tukamwambia hii na hii vipi? Ile inaitwa acrobatic fantastic. Eh bwana ile inaitwa goli la. Unajua ile ina kitaalamu linaitwaje lile? Linaitwa high voltage. Yani umeme mkubwa. Golikipa mwenyewe haijaiona ile kaka, mshuti wa mbali mkuko kutia tembo ile kaka. Ah kaka yule mwamba ni hatari. Na hapa pale stari kashapanguswa ule mguu ule. Sasa subiri atawaweka sana, wataokotaga sana wenyewe kunyavu kaka usungusungu. Na wataokota sana kwa shauri ile. Sio unaona pale kiatu. Juzi sikakataliwa hapa, leo limekubaliwa. Sasa subiri kwenye mechi dhidi ya Pamba. Baada ya Pamba tunamfuata Fountain Gate. Baada ya Fountain Gate tunarudi na Ken Godi wale. Baba mwamba kashawaka. Magoli yote acrobatic sio goli linafungwa mpaka ukaangalia kwenye nani? Kwenye nini wanaita video support. Video support.
Sijaiona mkienda kuchungulia.
Ile video support imeletewa kwa ajili ya watoto wa Mudi, kwani anaongoza mpaka sasa hivi kwa mikadi mekundu nani? Anaongoza kwa mikadi mekundu mtoto wa Mudi. Ndio maana ile video imeletewa kwa ajili ya watoto wa Mudi kwenye mechi za Yanga. Unajua mpaka mtu analetewa video supporter anapira jimbi pira kombolela. Na ndio maana mtu analetewa video. Wewe umeiona video supporter leo huko ndani? Mimi Yanga mimi sina magoli yale ya nani ya nibebe KA ya mimi sina pira chukuchuku kaka.
Watu wana mpira chupu.
Watoto wa Mudi wanapira chukuchuku, ndio maana kwani wewe kesho kutwa anacheza tena, si kesho. Kesho kutwa anakuja kucheza tena na pira kombolela. Utaiona video support.
Amekimbia uwanja.
Wamehama, wameenda kule kule kwenye jumba la maajabu na watahama tena kama ndege.
Mkienda sasa kule nyewe mnanyimwa alama.
Nimekwambia hivi safari hii tunaenda kuingia, ukitaka kujua Yanga jeuri, tunaenda kule kule tena. Jumba la maajabu lazima tuingie. Sikajipeleka mwenyewe yule. Sasa kule kule tunaenda kuingia tena. Ukisikia bisho town wewe waulize nani wale TFF hiyo milioni ngapi walizotamka mpaka leo kawalipa nani? Kwa hiyo watoto wa Mudi wamesha kule hapo walikimbizwa kwa sababu wameenda kuomba samahani, na hapa tuliwakatalia tukawaambia huu uwanja unaitwa Jangwani 5 Square, katafuteni mkacheze mnakochezaga. Wale kama wameenda mabonde kuinama Mbweni huko. Kwa sasa kwenye hiyo mechi ya mwezi wa 10 kama mimi nikiwa mwenyeji nakuja kumleta hapa. Ile yake akiwa mwenyeji kama kule tunaenda kule kule, alafu tunaingia kwenye jumba la maajabu tuangalie hiyo fani inakuja. Swali sema tunakata pointi 5. Sasa tunaingia jumba la maajabu wakisema tukata pointi 5 na ligi yenyewe na pia hapo hapo. Jumba la maajabu lazima tuingie tena kaka, wewe tupeleka tena.
Shukrani sana.
Bwana waambie watoto wa Mudi Shalulile kaweka huko Dumbia. Niwaambie na wimbo kidogo. Sisi tunashaulile Jangwani, nyinyi akina Dumbia huko Msimbazi, chuki yani ni mateso pila mateso pila mateseko kaka.
Shukrani sana.
Chapesa.